Au network marketer yoyote yule anatakiwa atake network marketer yoyote yule anatakiwa atake risk. Hiyo ni lazima, sio hiari. Hiyo ni lazima, sio hiari. Kwa hiyo wewe ambaye unaamua kufanya biashara, umeamua kufanya biashara serious, ni lazima ufanye kitu kinaitwa risk. No risk, no story, no risk, no money. Kwa hiyo kama hautaweza kuriski, kama hutakuwa unaogopa kuriski, basi wewe ndugu yangu fedha zitakupita sana. Fedha zitakupita sana kwa sababu muda ambao wewe unaokuwa unaogopa, wenzako ndio wanatia vibunda. Yaani kama mimi leo hii tukimaliza tu kusoma saa 6 usiku natia 200,000, natakiwa iishe kwa wiki moja niuze. Maana mpaka sasa hivi na PV 0. Kwa hiyo hapa nataka niingie mzigoni kwa hasira. Kwa hiyo no risk no story. No risk huwezi ukapata kitu chochote kile. Kwa hiyo ni lazima, sio hiari kuriski kwenye biashara hii. Lakini pia kama haupo tayari itakuwa ni ndogo. Yaani utakuwa unafanya biashara kwa uchache, yani kwa uwezo ukatengeneza matokeo ambayo wewe unayaamini yatakuja kutokea. Yaani kuna watu katika mindset kuwa wanaamini baada ya miaka 5 watakuwa na uwezo wa kumiliki vitu ambavyo viongozi wetu wanamiliki, kama kiongozi Magoti anamiliki Discover, anamiliki gari. Unaona kabisa mimi na uwezo wa kumiliki, lakini utakuwa hauna huo uwezo, na siku zitafika ambazo umeziweka kichwani, kwa sababu hauwezi kuriski, lakini pia hauongezi maarifa kila siku, hausomi vitabu, haufuati ratiba kama zinavyotaka, basi jua kabisa wewe utakuwa ni msindikizaji. Kwa hiyo riski ni muhimu sana kwenye biashara hii, ni lazima, sio hiari. Lakini kinachotakiwa ni kuinvest kwenye biashara. Baada ya kuinvest, sijui tunaelewana eh? Baada ya kuinvest utaona matokeo makubwa sana. Sasa kwenye kuinvest tunazungumzia hapo kuna watu, kusajili watu ni kuinvest. Kusajili watu leo ni Jumatano, kusajili watu ni kuinvest. Sasa kama unaogopa kuinvest kwa watu, kusajili watu, wewe hautakuwa network marketer mzuri ambaye utaweza kujiingizia kipato. Hapa nikiongea hivyo Edison, Pango na kiongozi Yona wananielewa vizuri. Sasa sehemu za kuinvest ni sehemu za kwenye event ambazo zitakuwa zinafanyika. Tunaanza event mwezi huu ya Tumezaliwa Kushinda. I think kila mtu anajua na kila mtu yuko tayari, si ndio hivyo? Kama una taarifa kuhusiana na event ya tarehe 29, andika ndio. Kama unajua kabisa una taarifa ya event ya tarehe 29 mwezi huu, andika ndio. Kwa hiyo kuna event, kuna kuinvest kwenye event, lakini kuna kuinvest kwenye biashara, lakini kuna kuinvest kwenye team. Team ni lazima uinvest, usaidie watu. Mtu ambaye unaona kabisa huyu nikimsaidia ana uwezo wa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo huyu unakuwa una kazi yako wewe ni kumpush, una push. Sijui tunaelewana eh? Kazi yako sio kumsaidia sijui hela ya chakula sijui ni unampush aweze. Kwa hiyo katika zile shida zake inakuwa ni rahisi wewe kumtatulia kama kiongozi. Lakini pia kuamini kuwa unaweza na kujitamkia maneno chanya kila siku na kila utapokuwa unafanya shughuli zako. Katika kila shughuli zako ambazo unakuwa unafanya kila siku, unafika ofisini, unatoka nyumbani unakuja ofisini, sema kabisa mimi ni mshindi, mimi ni mshindi. Sema mimi ni mshindi. Andikeni hapo mimi ni mshindi. Andika hapo mimi ni mshindi. Mimi ni mshindi. Andika. Ukisema mimi ni mshindi, andika mimi si maskini. Andikeni mimi si maskini. Ukiwa unaandika hayo maneno, unatamka hayo maneno ukiwa unafanya kazi, itakutengenezea wewe confidence ya kuweza kufanya kazi vizuri na kuweza kutengeneza matokeo yako ya kila siku, kwa sababu ndani yako una kitu. Nishakwambia, mtu anakuambia una kitu wewe. Kwa hiyo Hicho ni cha muhimu sana. Lakini anakwambia fanya presentation kila siku. Fanya presentation kila siku. Fanya presentation kila siku. Hiyo itakusaidia sana kujifunza. Ukiwa unafanya presentation, maybe leo umejifunza, kesho ukaalika mtu ukawa unamfundisha uliojifunza leo. Ni rahisi sana hayo mambo wewe kukaa kichwani. Kwa hiyo jifunzeni sana kufanya presentation. Jenita, naona una chat. Jifunzeni sana kufanya presentation. Make sure unaalika kila siku. Unaalika kila siku. Hakikisha unaalika. Hii itakusaidia sana kuweza kumove kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo kualika ni msingi namba ngapi ambao mmesoma kitabu cha Hatua za Ushindi, ambaye anajua andike hapo. Kwa hiyo hakikisheni mnaalika na mnafanya presentation. Sijui tunaelewana? Kila siku. Kwa hiyo hautakiwi kuacha kualika. Yaani kualika ni kila siku. Kwa hiyo ukiona ualiki jua kabisa kuna shida sehemu. Kwa hiyo make sure unakuwa unaalika mara kwa mara. Lakini pia hakikisha unafanya presentation za kila siku, lakini pia unakaa unafanya presentation wewe na watu wako mara mbili kwa wiki. Kwa hiyo viongozi wangu hakikisheni. Oliver, unakuja ofisini, make sure unaalika mtu, usije mwenyewe. Tumieni mitandao ya kijamii vizuri. Zile video unazozichukuaga, simu yako bado ina kamera kazuri ambako unaweza ukachukulia TikTok video nzuri ambazo za kuelezea biashara. Content unaingia kwenye akaunti za watu ambao tayari wana uwezo au umeona wamefanikiwa kwenye biashara. Unachukua idea kule na unazungumza. Kwa hiyo hakikisha unakuwa unazungumza, unatumia tu simu yako, usisubiri simu ya kiongozi. Kiongozi naye unakuta na mambo mengi. Sisi tunaelewana? Lakini kitu kinachofuata, kuna watu ambao familia zao au familia zetu haziwezi kutusupport kwenye biashara. Sasa ili familia ikusupport kwenye biashara unayofanya, ni lazima utengeneze matokeo. Matokeo hayo ni lazima turudi kwenye source. Ili utengeneze hayo matokeo inabidi turudi kwenye source ya kitu gani kinachotakiwa. Ni lazima uwe na ndoto, ni lazima uwe na commitment, uwe na vile vitabu, ni lazima uandike ndoto zako, malengo na vitu vya muhimu ambavyo unavihitaji. Sasa ambavyo vitakusaidia wewe kutimiza malengo yako. Ukitimiza malengo, ipo familia na mahusiano ambayo unayo na watu yatafanya watu waelewe kazi yako au unajishughulisha na nini. Kwa hiyo hakikisha kitu ambacho ni cha muhimu sana, familia yako inakusupport au mahusiano ambayo ya watu ambao uko nao karibu wanakuwa wanakusupport katika kazi zako, na wote wawe positive. Hivyo itakusaidia wewe kukua haraka kwenye biashara. Tunaelewana? Kwa hiyo make sure familia yako inakuwa ni member. Kwa hiyo make sure unajoin mama pale, unajoin wadogo zako. Itakusaidia sana wao kuwa positive na kukuunga mkono, kwa sababu hata wakiumwa ni rahisi kuchukua dawa katika ofisi yako, kwa sababu hayo ni utakuwa umefungua maduka. Lakini bila kusahau kila kitu ambacho unakuwa unapata, usisahau kumshirikisha Mungu. Kila unachokuwa unapata, make sure unamshirikisha Mungu. Kila unachokipata hakikisha unamshirikisha Mungu. Dr. Elisha upo? Elisha upo Elisha? Sasa tunakuja kwenye leadership matter. Leadership matter ni muhimu sana. Kiongozi ni mtu ambaye anatakiwa kuongoza watu na kuweza kufanikisha yale malengo yake pamoja na watu ambao wanakuwa wanaongoza. Huyo ndio kiongozi. Lakini pia kiongozi mzuri ni kiongozi ambaye anafanya watu wafanye vitu kwa usahihi, au watu wafanye vitu kwa yani wawe na ile spidi ya ufanyaji kazi ambayo ni positive mindset tunaita. Yaani hao watu wawe na matokeo mazuri kwenye biashara. Sisi tunaelewana? Kwa hiyo wewe kama unataka kuja kuwa kiongozi mzuri, hakikisha unatengeneza watu wengi ambao watakuwa ni correct, lakini pia wana uwezo wa kufanikisha malengo yao kwa haraka. Wewe utakuwa ni kiongozi bora. Lakini pia kama unataka kuwa kiongozi bora, Jitahidi sana kutengeneza culture. Culture. Jitahidi sana kutengeneza utamaduni. Utamaduni ni wewe sasa kuanza kuniambia kiongozi, mimi timu yangu niiteje? Nikiita Unstoppable Team tumesema tumezaliwa kushinda, ushindi ni wetu. Bright Future Team tumezaliwa kushinda. Huo ni utamaduni. Kwa hiyo utamaduni ni kitu cha muhimu sana. Kwa hiyo mimi nashangaa mtu unaamka asubuhi unashindwa hata kusema Unstoppable Team, watu wakaitikia pale ushindi ni wetu. Mkiacha kuzungumza zungumza mara kwa mara haya maneno, mtashindwa kukua kwa sababu hamuongei vitu ambavyo ni positive mara kwa mara. Kwa mfano mimi kiongozi aliniwezesha sana. Bright Future Team tumezaliwa kushinda. Hutakiwi kusema nimezaliwa kushinda. Tumezaliwa sisi wote hapa, sisi ni wamoja, tumezaliwa. Unstoppable Team lazima uweke umoja. Sisi ni washindi au ushindi ni wetu. Sijui tunaelewana? Unstoppable Team, ushindi ni wetu wote, sote kwa watu wote, sio watu mmoja mmoja. Sijui tunaelewana hapo jamani? Tengenezeni culture. Kama culture yetu itakuwa mtu akija, hizi material ambazo tunazizungumza hapa tunaziweka YouTube, kila anayekuja hayo material yachukue, uchukue uwe na linki ya YouTube unampa, unaambia sikiliza then andika, sikiliza then andika. Kwa hiyo akisikiliza then akaja akaandika, anaweka akilini. Lakini unamwambia hivi anatakiwa arudie mara tano tano. Lakini kila mtu ambaye anakuja mpya anatakiwa azisikilize hizi video, kwa sababu hatutaweza, sio kila mtu ambaye tutakuwa na uwezo wa kumfanyia presentation. Yaani tunachowafundisha leo watu wengine nao waweze kukijua inakuwa sio rahisi. Kwa hiyo ni lazima wao wakijue. Lakini pia kiongozi anatakiwa kufanya vitu kwa consistency. Nikisema consistency ni miezi 3 mpaka 18 kwa mfululizo bila kuacha. Kwa hiyo hutakiwi kufanya PV 300 mwezi huu, mwezi huu hujafanya, mwezi huu umefanya. No, unatakiwa kuwa consistency. Kama unatengeneza matokeo, tengeneza matokeo ya moja kwa moja. Tusione kwa hiyo unapanda na kushuka, unapanda na kushuka, utakuwa unazingua. Lakini profile yako inatakiwa ikae pale pale au ikue kwa spidi. Hicho ni kitu cha muhimu sana. Ukiwa kama kiongozi mzuri hutakiwi kushuka, lakini pia unatakiwa ufanye vitu kwa consistency. Consistency ndo kila kitu kwenye hii biashara. Consistency ndo kila kitu kwenye hii biashara. Sasa ni vitu gani unatakiwa uvifanye? Ni vitu gani unatakiwa uvifanye kama hauna team? Kama hauna team, kama hauna team unatakiwa kujiongoza mwenyewe. Andika hapo. Mpo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kama hauna team unatakiwa kujiongoza mwenyewe. Andika, nataka nione hapo. Wote mmeandika. Kama hauna team unatakiwa kujiongoza mwenyewe. Kama hauna team unatakiwa kujiongoza mwenyewe. Kama hauna team unatakiwa kujiongoza mwenyewe, ndio uje uongoze wengine. Andika kabisa. Kama hauna team unatakiwa kujiongoza mwenyewe, then uje baadaye ndio uje kuongoza wengine. Kama hauna team unatakiwa kujiongoza mwenyewe ndiye uje uongoze wengine. Kama hauna team unatakiwa kujiongoza mwenyewe ndiye uje uongoze wengine. Safi, ulivyo safi. Kama hauna team unatakiwa kujiongoza mwenyewe ndio uongoze, ujiongoze mwenyewe ndio uongeze wengine. Andikeni hapo. Edison safi. Kama hauna timu unatakiwa kujiongoza mwenyewe ndio uongoze wengine. Safi. Andika, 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 andika. Nani hapo? Victory safi. Kama una timu unatakiwa kujiongoza mwenyewe ndio uje. Safi. Comment, comment kama una timu. Mariam safi sana. Ehe, safi. Kama una timu unatakiwa kujiongoza mwenyewe ndio uje uongoze wengine. Sasa hichi ndio kinachotakiwa kuja unachotakiwa kukifanya. Kama una timu, kama sina timu, jiongeze mwenyewe. Nijiongeze mwenyewe. Jiongoze, jiona, jiongeze. Jiongoze. Nijiongoze mwenyewe ndipo nije ndipo nije nijiongoze mwenyewe. Kiswahili kigumu yona.
Ya Getrude, kama una timu unataka kujiongoza mwenyewe ndipo uongoze wengine. Safi. Sasa unatakiwa kuwa na ujasiri wewe mwenyewe. Na kuja kwenye maana sasa, kwa nini unatakiwa ujiamini wewe mwenyewe, lakini unatakiwa ujiamini wewe mwenyewe ndio uje uaminishe wengine. Yaani wewe ujiamini alafu uje kuaminisha wengine. Ujiajiri wewe alafu ujilipe, alafu baadaye uje uajiri watu wengine alafu uwalipe. Means kuwa kiongozi mzuri ambaye utakuwa unajua changamoto za watu. Huyu ni Evaline na community anajifanya juu, anatupigia kelele. Hapo nataka uongee alafu aleft atoke aseme kuwa nilikuwa sijui. Na tunaongea amenyamaza na yupo kwenye meeting. Haya, tunaendelea. Kelele zimeisha. Kwa hiyo ukiwa kiongozi mzuri lazima ujue kuna maumivu, kuna emotion, kuna hobby. Kuwa kiongozi ni hobby. Nakutana na watu 100 wote mzee wa kila mtu ana tabia yake, afu una tabia yako. Kwa hiyo ni lazima ujue kuwa kuna vitu ambavyo utavipitia ambavyo huwa sio rahisi watu kukabiliana navyo. Lakini kuna tofauti kati ya muuzaji au muingizaji fedha na kiongozi. Kuna tofauti kati ya muuzaji au muingizaji fedha na kiongozi. Kiongozi ni mtu ambaye anaongoza watu wengine. Means kuwa yeye anafanya, lakini kuna watu wanaoongoza. Lakini kuna mtu wa kawaida ambaye ni nani hapo? Muingiza fedha. Unasajiliwa, unataka tu kuuza, hautaki kujenga timu. Means kuwa utakuwa unapata faida za rejareja na utakuwa umefungua duka lako wewe mwenyewe. Kwa siku duka ukilifunga, umetokea umeumwa ghafla, hakuna watu ambao wanaweza kufanya kazi, wewe ukaingiza fedha. Kwa hiyo ukiambiwa alika, kuna maana kubwa sana kuambiwa alika, sajili watu, hakikisha watu wako wanafanya kazi, ongeza maarifa, wafundishe. Kuna muhimu sana baada ya miaka 5 Mariam Yona, baada ya miaka Yona kelele, baada ya miaka 5 Mariam tunakuwa tunamzungumzia kuwa ni mtu mwingine kabisa kwenye biashara. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho unatakiwa mkielewe jamani, kuwa kiongozi ni yule mtu ambaye anaongoza watu wengine, lakini ana benefit kutokana na watu ambao anawaongoza. Ikitokea ameumwa, si watu wapo ambao wanaweza wakamsaidia. Lakini ukiwa wewe ndo duka, wewe ndo kila kitu, unakuwa huna msaada. Ukiumwa ndugu zako wanaanza kujichanga hapo, unaanza kuonekana mzigo. Hiyo ndio sababu ya watu wengi pia hata wanakufa mapema. Kwa hiyo ni lazima uwe kiongozi ili uweze kuongoza na watu wengine. Make sure unakuwa ni kiongozi. Make sure unakuwa ni kiongozi. Kwa hiyo kila mtu humu ndani ambaye anasikiliza hii, unatakiwa kuwa leader. Unatakiwa kuwa kiongozi. Unatakiwa kuwa kiongozi. Kiongozi ni nani? Kiongozi ni mtu ambaye anaongoza watu kuweza kufikia yale malengo yao. Huyo ndio kiongozi. Kwa hiyo make sure unakuwa ni kiongozi. Na nimezungumza kuwa kiongozi ni lazima ujue kuwa kuna pain, maumivu, emotion, lakini uongozi hobby. Kila mtu anakuwa na tabia zake. Kwa hiyo ni wewe unatakiwa kuelewa kabisa ni kitu gani cha kufanya ukiwa kama kiongozi. Kwa hiyo tutajifunza ni jinsi gani ya kuweza kukabiliana na hivi vitu. Tunaelewana? Kama unanipata andika ndio. Sasa nataka niwape sifa za kuwa kiongozi. Sifa za kuwa kiongozi. 5 attribute to great leader. Sifa ya kwanza ni independent. Ni lazima uwe na uhuru wa kufanya kitu chochote muda wowote ambacho unajisikia na watu wakakusikiliza wakafanya.
Kwa hiyo ukiwa kama kiongozi, Yona wewe na timu yako, eh? Aklay na timu yako, Mama B na timu yako, Eva na timu yako, Mama na timu yako. Unachotakiwa ni kutoa amri, watu wako wakusikilize muda wowote. Huo ndio uhuru. Jamani, njooni hapa tuna kitu kidogo nataka tuzungumze. Watu wako wanakuheshimu, chapu wanakuja. Huyo wewe ndio kiongozi. Sasa tunasema wewe ni kiongozi, lakini kiongozi unaita watu wengine wanaanza kutoka nje. Mimi siko hapo, kuna hamna uhuru, kuna shida kwenye timu. Kwa hiyo ni lazima muweze kuclear hivyo vitu mapema ukiwa kama kiongozi. Kwa hiyo kiongozi unahitaji uhuru wa muda, uhuru wa kufanya kila kitu. Ndio maana hata kwenye kampuni yetu tunasafiri, unaona? Tunasafiri, tuna ma event, tuna zawadi, tuna nini, yani huo wote ni uhuru. Lakini sehemu nyingine huo uhuru hamna, eh? Uhuru. Kwa hiyo kama unataka kuwa kiongozi bora, make sure unakuwa na tengenezea watu uhuru. Lakini pia sifa ya kiongozi bora ni lazima uwe problem solver. Uwe kiongozi ambaye unatatua matatizo ya watu. Ukiwa kiongozi mzuri ni lazima uwe unatatua matatizo ya watu. Andika hapo, kila mtu andike chini. Kila mwenye downline aandike chini. Kiongozi mzuri ni kiongozi anayetatua matatizo ya watu. Kila mwenye mtu, Edisoni, Aklay, Yona, nyie wote mna watu. Kiongozi bora ni kiongozi ambaye ana solve matatizo. Kusolve matatizo sijasema kuwa unakuwa unatoa fedha. Kusolve matatizo ni kumsaidia. Kwa mfano, mtu anakuja sasa hivi anakuambia na shida na shilingi 50,000 siku ya kwanza unaambia mimi sina. Sasa kwa sababu huwezi ukamnyima, unampa shilingi 10,000, shika hii itakusaidia. Sijui umenielewa. Mwingine anakuja, kwa mfano mimi kwa siku tu timu katika timu yangu na watu 118. Katika watu 118 kwa siku naweza watu 10 wakakulilia shida, kiongozi naomba nisaidie hata 10,000 ni boost. Mimi sikuwa kwa siku tu unaweza kuombwa laki, bado ndugu jamaa na marafiki. Kwa hiyo unachotakiwa wewe ni kuwasaidia hawa watu kuweza kusolve changamoto ambazo wanazipitia. Kwa hiyo shida yako ni nini? Bwana mimi mama amenipigia anataka nimsaidie kitu fulani. Ah, okay. Sawa. Kwa hiyo wewe hiyo hela huna au huwezi ukampa 50,000 yote. Unampa shilingi 10,000 kama kiongozi, inayobaki unamwambia sasa mimi sina, lakini nakupa hii, mtumie, itamsaidia. Ukishampa unatakiwa ujue yale maumivu ambayo yeye anayapitia. Kama changamoto ni kumsaidia mama yake, kama changamoto ni kuweza kumove kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, yani haelewi, hana hela ya kubustia. Kama changamoto yake hana pesa ya kula, unachotakiwa wewe ni kumsaidia. Mnapokuwa mnazungumzia biashara, unawaambia ili upate pesa ya kula kila siku inatakiwa uwe unauza angalau kwa siku upate faida angalau ya shilingi 50,000 mpaka 30. Kwa hiyo ili ufanye hivyo unatakiwa uwe una boost matangazo kila siku, lakini make sure faida ambazo unakuwa unapata na bonus 70% irudi kwenye biashara ili usikwame kwenye biashara yako. Sio, tunaelewana? Kwa hiyo unatakiwa uwe problem solver, sio kutoa fedha, lakini kumuonyesha njia gani anaweza kutoka kuwa tegemezi na kuwa mtu ambaye anaweza kujitegemea. Tunakuja huku mwanzoni, sifa ya kiongozi mzuri kuwa independent, kuwa ni mtu ambaye anakuwa na uhuru wa kufanya chochote au uhuru wa kifedha. Tunaelewana eh? Kwa hiyo ukiwa kiongozi mzuri lazima uwe problem solver, mtu ambaye unaweza kuwasaidia watu wengine. Kwa hiyo haya majukumu sio ya top leader. Eti mimi sasa hivi nitoke niende kwa kiongozi, kiongozi na shida na 500,000. Ah ah. Kiongozi mimi ashanipa mbinu, nimekupa fursa, fanya moja, mbili, tatu. Kwa hiyo nikikosa hela ni uzembe wangu, siwezi kumfuata kiongozi Magoti sasa hivi. Maybe niwe na shida kibiashara, naweza nikamfuata. Shida muhimu ndio naweza nikamfuata. Lakini sio tu nikawa na shida eti nataka kiongozi Magoti ni sina hela ya kula, naomba nisaidie. Yaani una hela ya kula leader, umeshindwa kuuza, ofisi ipo wazi, sabuni zipo, unashindwa kuuza, atakushangaa kidogo. Kwa hiyo make sure Ukiwa kiongozi mzuri ni lazima uwe kiongozi ambaye anatatua matatizo ya watu, lakini pia ni rahisi kutatua matatizo yako wewe mwenyewe. Lakini sifa namba 3 ya kiongozi mzuri ni lazima uwe na consistency. Watu wako wanakuwa wana uhitaji sana wa kuwa na wewe karibu. Kwa hiyo consistency yako ndio itakufanya watu wako wanaokuja waone kabisa kuwa wewe ni kiongozi. Unaambia watu nunueni notebook, wananunua. Nunueni kitu fulani, wananunua kwa sababu wewe uko nacho. Sio tunaelewana? Magazini yangu mlikuwa mnatumia Unstoppable Team wote. Wakati magazini kila mtu anatakiwa awe nayo ya kwake. Vitabu mnapoteza. Lakini kitabu hicho kila mtu anatakiwa awe na cha kwake, lakini watu hamna hivyo vipaumbele. Mkipata pesa mnakimbilia kwenye vitu vingine. Vyakula sana sana ndo mnakimbilia kwenye issue za kula. Yaani kula so issue. Mimi sionage, mimi kula na kula. Lakini mimi kula kwangu sio kipaumbele sana kama kwenye kutafuta fedha, kwa sababu mimi najua nitakula sana. Kwa hiyo consistency jamani, consistency ya kazi, unapokuwa tunazungumzia consistency ya kazi, ni lengo ni kuelekea kwenye mafanikio. Kwa hiyo make sure unakuwa unafanya kazi kila siku na kwa muda, kwa kufuata commitment yako ambayo utakuwa umeiandika. Juzi tulijifunza nikasema kila mtu anunue notebook. Sijaona mtu ambaye ameniambia kiongozi tayari nishamaliza, nishafanya kila kitu, au kiongozi nimejitahidi nishafanya 1 2 3. Hakuna. Hakuna kabisa. Kwa hiyo ni kitu ambacho sio kizuri jamani. Lakini ukiwa kama kiongozi au kiongozi mzuri, hutakiwi kuridhika. Hutakiwi kuridhika kwa sababu utaua timu. Kiongozi anayeridhika anaua timu. Kiongozi unafanya PV 300 unaridhika, unaua timu. Kiongozi unafanya PV 100 unaridhika, unaua timu. Kiongozi mzuri ni yule ambaye anatengeneza timu. Lakini pia ana, yani mimi si unaniona pale top sellers nipo. Top sellers nipo. Kiongozi hutakiwi kuridhika. Nimefanya zangu PV pale namba 2, achana na yule aliyofanya 2000 pale namba 1, yule mwamba sana yule. Nimemkubali sana, lakini kuna mimi niliyefuata namba 2 pale nimefanya PV 1300. Sio tunaelewana? Kwa hiyo mimi najiona kabisa mimi ni kiongozi, siridhiki. Lakini ningesema mimi ni kiongozi, nitakuwa tunafundisha watu. Nitakuwa naongoza watu. Mimi sikuwa unakosa. Kwani ni shilingi ngapi kufanya PV 1000 kwa daraja la 7? Pigeni hesabu mtajua faida yake. Lakini why napambana? Kwa sababu natakiwa nyie kufanya zaidi ya mimi ninavyofanya. Na ili tuweze au tufanikiwe kwa pamoja, inabidi sisi sasa, sisi kama sisi tuwe tuna umoja. Umoja huo ni wa kusaidiana. Tunasaidianaje? Kupitia ya madarasa. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho ni cha muhimu sana. Ukiwa kama kiongozi hautakiwi kuridhika kwa sababu utaua timu. Kwa hiyo hapo tulikuwa tunazungumzia issue ya consistency jamani. Lakini issue nyingine, unatakiwa uwe na big vision na uweze kuzicommunicate kwenye team. Big vision. Big vision, mwaka jana watu nilikuwa na big vision moja ambayo nilikuja kushauriana na kiongozi akaniambia bado, na kwa sababu kiongozi ametangulia kuliko mimi na namheshimu na namsikiliza, nikaacha. Nilipanga ikifika milioni, ikifika benki ikifikisha milioni kama 10 na ninunue gari hata ya milioni 7. Nikamfuata kiongozi, nikamwambia kiongozi nataka nifanye 1 2 3, akaniambia wewe bado. Na kipindi hicho ndo kwanza naanza anza kutafuta safari huko. Kwa hiyo kiongozi wangu mimi aliniambia wewe bado, endelea kufanya kazi, gari ndio kushinda mwakani. Kwa hiyo hicho kitu mimi nikasema yes. Sasa unaweza usimuelewe, lakini kwa ukiwa na kiongozi ni rahisi kuelewa kama ukiwa unafikiria nje ya box. Baadaye unakuja kuona ni kweli I say, yani kaela kale kweli si ningekamaliza kote kwenye kuhudumia tu gari. Kwa hiyo unaweza ukawa sasa hivi unajiona una hela, una milioni 3 benki 5 6, ukajiona ni mwamba, lakini ukija kukutana na watu wenye vision wakakuonyesha hela yako the way itakavyopangalaluka kama ukiamua kujenga au kununua gari, unaona kabisa unaenda kuwa maskini. Kwa hiyo jitahidi sana kwenye kujenga timu na kwenye kuinvest kwenye biashara, pesa inakuwa inakuja automatic. Kwa Kwa hiyo vision, big vision na uweze kucommunicate kwa watu ni kama hivyo. Ni lazima uwe na vision kubwa. Kiongozi wetu mnamuona kabisa sasa hivi ana range, ana nini, Land Rover ile Discovery 4 ni gari nzuri ambayo kila mtu anatamani kuwa nayo, ambayo yuko hapa kwenye group. Kwa hiyo hicho tu kinatumotivate na ameweza kucommunicate yani moja kwa moja tunaona, kwa sababu kuona pia ni kitu kizuri. Mnaona kabisa kiongozi ana gari, mnaona viongozi wameshinda safari, mnaona hizo ni vision. Nilikuwa nawaambia watu mimi nitashinda safari mwakani, mwaka huu acha nitengeneze timu kidogo lakini niuze sana, lakini mwakani natakiwa nitengeneze timu sana lakini nishinde safari. Kwa hiyo mimi nilianza mwanzoni kabisa, nimeanza nina watu mpaka sasa hivi natumia 18, lakini nilianza nikiwa na watu kama 40 hivi. Kwa ndani ya mwaka mzima nimesajili zaidi ya watu 70 kasoro kama sio 60 na ndani ya mwaka mmoja. Lakini miaka yote mitatu nyuma nilikuwa sina uwezo huo, nasajili watatu wawili, wengine wakawa nasajiliwa na watu. Kwa hiyo issue kubwa ni vision. Unaanza kujielewa, unaanza kuona vision ya biashara, unaamua kufanya. Kikubwa ni kuona vision ya biashara. Kwa hiyo ukiwa kama kiongozi lazima uwe na vision. Timu yangu nataka mwezi huu watu mtoke ambao mtafanya top sellers, mtakuwa ma PPV champion, mtakuwa ma king of sellers. Nataka sasa tuanze, mtu anifuate kiongozi, nataka kuboost. Sasa tufanyaje? Tunafanya vipi? Tunafanya vipi? Yaani nione huyu kiongozi kweli ana motisha. Yaani kiongozi unakuwa na motisha, tunafanyaje? Sio unafanya mwenyewe alafu baadaye mimi nitakuuliza tu vipi, kwa sababu umejiunga na unakuwa kuna nini, lakini kama utakuwa unifuati na kuniuliza pia utakuwa unajikosea mwenyewe. Kwa hiyo ni lazima ukacommunicate na kiongozi wako. Mimi ni rahisi kucommunicate na wewe, vision zangu ukawa unazijua, ukawa unajua kabisa mimi natakiwa, mimi sifanyi kazi kwa kuridhika. Mnajua mimi PV hata nikifanya 2000 ninajiona kabisa ninavyosajili, najiona kabisa. Kwa hiyo mimi napambana, lengo ni kuweza kutimiza malengo yangu. Kila mtu ametoka kwao anatakiwa kutimiza malengo yake. Kwa hiyo ili kila mtu atimize malengo yake, inambidi mmoja mmoja ajitambue na kuweza kufanya kazi. Ndio maana sometimes naweza nikamfokea mtu mkaniona kiongozi wa ajabu, wai namuona kabisa huyu bwana anazingua, afu yani muda mwingine mnakuwa mumuelewe na kiongozi anakutakia heri au anachokuwa anakumaindia kina tija, kwa sababu amekiona anazingua, lazima akwambie. Kwa hiyo usikasirike. Najua wengine tuko teenager hapa, tuko kwenye miumri ya kukasirika kasirika, tutaki kuongozwa, lakini kama tumeamua kufanya hii kazi, kubalini kuongozwa, kubalini kuambiwa ukweli. Kwenye makosa mtaambiwa, kwenye ukweli mtaambiwa. Hicho ni kitu ambacho nilikuwa nataka nikizungumze. Kwa hiyo big vision ni muhimu sana, lakini kuweza kucommunicate wewe na timu yako, kutengeneza mahusiano mazuri pamoja na mawasiliano. Lakini pia create action, that ku create action, yani ni kiongozi ambaye unatakiwa uwe, watu wanasema mtu kiongozi kwa mfano. Mimi siwezi nikamwambia boostini matangazo alafu mimi si boost. Sisi tunaelewana? Kwa hiyo kila ninachokifanya mimi unatakiwa ukifanye wewe. Kwa hiyo kama mimi naona mimi na boost matangazo wewe boost, basi wewe ndio maana hauzi, mimi nauza. Kama hutaki kuriski, kama tulivyoanza mwanzoni, no risk no story, no risk no money. Kuriski ni lazima, sio hiari. Kutoa pesa kuboost ni kuriski. Unajitafuta, unatafuta soko lako. The way unavyokuwa unatafuta soko lako, soko huwezi ukalitafuta ndani ya mwezi mmoja miwili, inabidi ulitafute vizuri, ujue kuona mapungufu yako. Hivi mimi hapa nimezingua nini? Nimefanya nini? Natakiwa kufanya nini? Unarekebisha wapi? Unaangalia watu ambao wanafanya vizuri, wanafanya nini? Na wewe unakuja unapita mule mule. Ndio tunarudi kule kule kwenye mwanzoni kule tulizungumza, unatakiwa invest kwenye event, unatakiwa unahudhuria madarasa pamoja na event, lakini pia unatakiwa uhudhurie, uinvest kwenye, sorry, muinvest kwenye biashara, lakini pia muinvest kwenye team. Hiyo itawasaidia sana. Investini. Lakini pia kama ukitaka kukua kwa haraka, hiyo nishamaliza zile sifa tano za kiongozi. Lakini pia nakwambia kama ukitaka kukua kwa haraka, hakikisha unaanza kuongoza watu watano au watatu. Au watu watano wawe kama wewe, uwe na mahusiano nao mazuri. Unaona?
Akley kashatoka, Pango, Edison. Hao watu wawe na uwezo kama wako. Sisi tunaelewana viongozi, kiongozi Agnes, Elisha, Mama B. Mnatakiwa mtengeneze kwanza hata mtu mmoja, wawili, watatu wawe kama wewe. Sasa ili wawe kama wewe, wewe unatakiwa uwe kipanga kwanza ili uweze kuongoza hao wengine. Kwa hiyo make sure unaanza kutengeneza watu watatu mpaka watano wa kwanza ambao watakuwa unaenda nao sambamba. Kama unanipata sema amina. Kama unanipata sema amina. Andika hapo amina. Ah, mwandiki hapa mpo 10 mpaka amina zifike 9. Ninywe maji. Amina zifike 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bado 2. Au wengine wamelala. Sasa nakwambia zipo sheria ambazo zinaweza zikakufanya wewe uweze kuwa kiongozi bora. Kwanza ni lazima uweze kutengeneza malengo yako wewe binafsi. Malengo yako wewe binafsi. Ukiweza hivyo utakuwa na uwezo wa kutengeneza matokeo mazuri kwa watu wako, kwa sababu ukitengeneza malengo yako vizuri, ukaja kuwaambia watu wako malengo yako, na wao inakuwa ni rahisi kuandika. Kwa hiyo kama tulivyojifunza jana, I think ni jana, kwa kila mtu anatakiwa andike malengo yake. So tukija kwenye ukaguzi, kila mtu awe nayo as a team. Jamani, tunafanya kazi kama team, hatupelekeshani. Kwa hiyo make sure unakuja, kama hujaandika, ukifika kazi yako kwanza ni kuandika hizo ndoto. Andika ndoto. Ukiandika ndoto, sio kwamba unaniandikia ndoto zangu, labda ukifanya wewe ndio ndoto zako zitatimia kwangu. Ah, unaandika ndoto zako wewe mwenyewe. Andika ndoto zako, andika commitment. Oliver, unanisikia? Wewe ongea tu hapo kama unanisikia. Oliver, Mariamu unanisikia? Ongea, nataka uongee. Oliver hawezi kuongea eh? Au anadeka? Mama B unanisikia? Shikamoo. Safi, unaendeleaje? Haya, mumpe pole Mama B jamani, anaumwa corona. Akley unanipata? Ah, safi bwana. Kiongozi Akley. Kwa hiyo ni lazima uwe na personal goals, then uwe na goals za COVID-19. Sasa punguzeni kuchati sasa, alafu Mariam mute mic, tunaendelea na kazi. Tunaendelea jamani, tunaendelea. Tunaendelea na kazi. Wanakwambia unatakiwa ujue ni sehemu gani upo wewe kwanza mwenyewe. Unatakiwa kujua ni sehemu gani upo wewe mwenyewe, ujijue sehemu gani upo. Kuna watu hata hawajui sasa hivi ni sehemu gani wapo kibiashara, nazungumzia. Unatakiwa kufanya nini muda huu?
Kuna watu wengine walikuwa na ratiba ya kuingia kwa sababu ameona call ameingia. Hivyo vitu vya kujua. Sijui tunaelewana? Lakini pia unatakiwa uwe na action ambazo ni hot action mpaka watu wakushangae. Sasa mimi sijaona bado mtu ambaye ana hot action. Yaani kiongozi, yaani nataka nifanye kitu hicho ambacho watu mtakuja kunishangaa, yaani nataka nipige kazi mpaka basi. Alafu tunakuja kuona kwenye action. Ukiniambia kiongozi, mimi mwezi huu nataka nisajili watu 10. Hao 10 wako wapi? Mbona sasa siwaone? Ushangaa mwezi unakata, hujauza, hujafanya chochote. Kwa hiyo mwisho wa siku unajikatisha tamaa wewe mwenyewe. Kwa hiyo punguzeni sana kamdomo, jitahidini sana kufanya action kwenye kazi. Uwe kiongozi mzuri, make sure unafanya action. Yaani action, yaani sijui nisema action mnanielewaga nyinyi. Action. Kwa na action. Sijui tunaelewana? Lakini jifunze kupitia kila changamoto ambayo unakuwa unaipitia. Kila changamoto ambayo unakuwa unaipitia, ikiwezekana iandike, alafu baadaye ni lazima uje kuipatia somo likufundishe. Tulijifunza hivyo jamani. Kwa hiyo kila hapana, kila hapana ni mwelekeo wa mzuri wa kuja kuambiwaga, wa kuja kuambiwa no, ndio. Kwa hiyo hapana mbaya ndio ndio nzuri. Sasa ili ndio itokee ni lazima uambiwe hapana sana. Kwa kukataliwa kuna kufanya utengeneze matokeo bora zaidi. Ndio maana wale ambao wakataliwi alafu mkawaona wanapiga sana, mwisho wa siku matokeo huwaga hawana na wanaacha biashara. Kwa nini? Walikuwa wanabahatisha. Kwa hiyo hutakiwi kuacha, hutakiwi kuwa na bahati, unatakiwa uteseke. Ukiteseka ndio vizuri. Wazungu, be honest manake nini? Eti wazungu, be honest manake nini? Andika hapo be honest. Kwa mkweli au? Wasomi hai. Kuandika mwezi. Be honest, kuwa mwazi. Be honest, kuwa mwazi, kuwa mwaminifu. Kwa hiyo malengo ambayo utakuwa unaandika, jamani, hizi ni rules tunajifunza hapa. Ili uwe kiongozi mzuri ni lazima uwe honest, uwe muwazi, uwe mwaminifu. Wasomi hai, wasomi wawili wamejibu hapo. Safi. Kwa hiyo lazima uwe mwaminifu, lazima uwe muwazi kwenye mambo ambayo unakuwa unayaandika, mambo ambayo unakuwa unayaongea. Tuone kama kiongozi unatelekeza, sio kiongozi unaongea tu. Sijui tunaelewana? Kwa hiyo unatakiwa ujue vitu ambavyo utavifanya ndani ya mwaka mzima kama kiongozi, na uvizungumze na vitimie kama kiongozi. Kwa hiyo ukitaka kuwa kiongozi mzuri lazima ufanye pia hilo. Lakini ni lazima ujue rules hizo bado tunajifunza. Ni lazima ujue watu wako wako wapi. Kwa mfano mimi nikiwa sipo ofisini, nitajua kabisa Mariamu yupo, Oliver yupo, Oscar yupo, Mama B yupo au hayupo, Elisha yupo au hayupo. Elisha maana akija ofisini lazima nipigie simu, safi. Pango akiwa ofisini lazima nijue. Yona najua, yani najua watu wangu wako wapi. Kwa hiyo ukiwa nyumbani najua huyu yuko nyumbani. Sasa inategemea na nyumbani unafanya kazi. Eti Oliver, Mariamu, ukikaa nyumbani mnafanya kazi. Kwa hiyo hakikisheni mnafanyia kazi ofisini. Kwa hiyo where are they right now? Kwa ujue watu wako wako wapi. Sawa Edison, Yona, ujue watu wako wako wapi. Lakini pia ukiwa kiongozi mzuri ni lazima ujue watu wako wanaishi sehemu gani, mazingira gani, ili unapokuwa unamfundisha biashara unakuwa unagusa mambo ambayo yeye anakuwa na, yaani kwa mfano unaingia kwenye geto la Ali Pango, eh? Unajua ukiingia pale unakuta mara kitanda hakieleweki, unamwambia mzee, nataka upige kazi ununue godoro lile, sio godoro lile mzee, huoni chawa wale. Kwa hiyo unakuwa unamkumbusha, Unafika pale unamwambia mzee, gesi tu siku zile ulikuwa unaazima. Unatakiwa upige kazi ununue vitu vidogodogo hivyo, sio vya kuazima, ni aibu. Sisi tunaelewana? Unakuwa unatumia yale madhaifu, unakuwa unatumia yale madhaifu ya downliner kumfundishia ili akumbuke. Mama Bia anasema anajitahidi sana ku wateja, naongea sana ila napata hadi nasikiliza tena wateja, natoa somo live TikTok. Nimeshapigiwa simu na watu kadhaa. Safi. Sasa tunakuja wangapi wameduplicate? Yani jamani, mimi hili naona kabisa yani alo duplicate hapa namuona Yona asilimia kadhaa, Akley, yani bado hamjaduplicate. Yani mimi sijaona, mimi watu ambao ni mimi bado sijawaona. Kwa hiyo ili uwe kiongozi mzuri kwenye sheria za uongozi lazima watu wa duplicate. Sasa mimi jamani, sioni mtu ambaye ameniduplicate jamani, yani watu ambao mnafanya PV 1000 sambamba na mimi siwaoni, na sioni mtu ambaye ana uchungu wa kufanya PV 1000. Hicho ndo kinachoniumiza zaidi. Lakini kama tutakuwa tunakesha hivi, Mungu ni mwema, lolote linaweza likatokea. Mungu ni mwema, mimi naamini mtauza. Hamwezi mkakesha bure. Sisi tulikuwa tunasomaga mpaka saa 8. Kwa hiyo mimi naamini hamwezi mkakesha bure. Siku moja tutakuja kuihadisia hizi siku ambazo tunasoma mpaka usiku. Naendelea. Vitu gani au ni matokeo mazuri ambayo unataka kwenye biashara yako? Ukitaka matokeo mazuri kwenye biashara yako, ukitaka matokeo mazuri kwenye biashara yako ni lazima ufanye vitu vifuatavyo. Andikeni hapo jamani. Ukitaka matokeo mazuri kwenye biashara yako ni lazima ufanye vitu vifuatavyo. Ukitaka, alafu mmoja andike, alafu mtakuwa mna mention. Mmoja andike hicho kichwa cha habari. Ukitaka mafanikio mazuri kwenye biashara yako. Hapo tushafundishana uongozi, unatakiwa uwaje, ufanyaje, tushafundishana. Tunakuja sasa rules, tumejifunza hapo kuwa unatakiwa uweje kama ukiwa kama kiongozi mzuri, unatakiwa ujijue uko wapi, unatakiwa ufanye nini, unatakiwa utake action, massive action tena. Unatakiwa ujifunze kupitia makosa, unatakiwa uwe honest, uwe mwaminifu. Sisi tunaelewana, uwe muwazi, lakini pia unatakiwa ujue watu wako wako wapi, unatakiwa ujue unaongea kwa siku na watu wangapi, unatakiwa watu wako wangapi wameduplicate. Kwa hiyo kinachofuata hapo ni matokeo sasa ya vitu ambavyo unavihitaji kwenye biashara. Hiyo naandika matokeo ya vitu unavyohitaji kwenye biashara. Punguzeni kuchati kwenye group. Andika pamoja, andike chap chap. Matokeo ambayo unataka kwenye biashara yako ukiwa kama kiongozi. Matokeo ambayo unayahitaji ukiwa kama kiongozi. Haya, sawa. Sasa ni matokeo yapi ambayo watu huwaga wanayahitaji? Kitu cha kwanza, hakikisha wewe na timu yako mnafanya kitu kinaitwa sales, yani mauzo. Andika hapo mauzo. Hicho ndio kitu cha kwanza. Biashara yoyote ile, hatuwezi tukajiita sisi tunafanya biashara kama tukiwa wengi alafu hamna mauzo. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni mauzo. Watu wako wanatakiwa kufanya zaidi ya wewe unavyofanya.
Watu wako wanatakiwa kufanya zaidi ya wewe unavyofanya. Sasa mimi nafanya zaidi ya nyie mnavyofanya. Hicho ndio kitu kinachoniuma. Kwa hiyo jitahidi mfanye right now, nataka mfanye zaidi ya mimi ninavyofanya nikiwa kama kiongozi wenu. Yaani Ali Pango ukafanya PV 2000, mimi nafurahi sana. Sio tunaelewana? Kwa hiyo watu wako wanatakiwa kufanya zaidi ya wewe unavyofanya. Sio tunaelewana? Elewana kiongozi. Lakini pia ukiwa kama kiongozi yote ni hapa viongozi. Ukiwa kama kiongozi, watu wako watakuwa wanafanya kazi kutokana na ile vision ambayo utakuwa umewapa. Ndio maana kuna Tumezaliwa Kushinda, eh? Kuna kampuni yenyewe tu imetoa vision. Kwa ukifanya moja mbili tatu utapata gari, ukifanya moja mbili tatu utashinda safari. Hizo ndo vision tunazozizungumzia jamani, sawa? Vision ni muhimu sana. Kwa hiyo watu wako wanatakiwa kufanya zaidi ya wewe, lakini pia watu wako watafanya zaidi kutokana na the way vision yako unavyoiarrange wewe kama wewe. Kwa hiyo ukiwa muuzaji na watu wako watauza. Kwa hiyo huwezi ukawa kiongozi hauzi alafu nataka watu wako wauze, utakuwa sio kiongozi mzuri. Kwa hiyo jitahidi sana kuuza. Namba moja Mama B ni mauzo. Namba mbili nikiingia nitakwambia andika. Kwa hiyo hiyo mbili ifute. Namba moja ni mauzo, sell. Kwa hiyo ukiwa muuzaji watu wako pia watauza. Kwa hiyo mimi namshukuru mimi ni muuzaji, lakini bado nyinyi hamjaduplicate kwenye kuuza. Changamoto iko wapi kwenye timu yangu ambayo nimeiona? Watu bado hamjawa serious, masiara ni mengi sana, lakini pia bado hamjataka kuinvest kwenye biashara. Hiyo namba mbili. Sasa tunaingia namba mbili. Namba mbili ni kurecruiting. Recruiting. Ngoja nisaidie kuandika hapa. Recruiting. Ni copy alafu ni paste. Ngoja nikusaidie kuandika namba mbili. Recruit. Haya wasomi niambieni hiyo manake. Wasomi twende kazi. Wasomi recruiting au hamjui? Hamjui tuambie. Ni lazima uwe unaongeza idadi ya watu kila siku. Sajili watu, ongeza watu wapya. Sajili watu, ongeza watu wapya. Sajili watu, ongeza watu wapya. Ili biashara yako ikue ni lazima. Unataka GPV nyingi, unataka kushinda gari, unataka safari, ni lazima usajili watu wengi. Ukisajili watu wengi watakusaidia sana kuweza kufanikisha malengo yako. Kwa hiyo ukiwa kama kiongozi, usije tu ofisini bure, chukua video vyako viwili vitatu, haijalishi simu yako ina quality gani, chukua hivyo hivyo, post. Hamna mtu ambaye atakuja kudharau post yako. Post, alika watu, wakifika ofisini, uzuri viongozi wapo wenye matokeo. Mimi nimeshinda safari, kiongozi ameshinda gari, gari ipo kabisa pale, kuna kiongozi Mama B yupo. Yaani viongozi ambao wanaweza tu wakawamaliza hao watu wapo. Kwa hiyo ni lazima uwe na watu ambao watakuwa unawasajili. Kuajiri ndo kusajili, usijali. Kwa hiyo hakikisha una share biashara na watu wako vizuri, ili na wao waweze kushare biashara kwa watu wengine. Hapa ni lazima kutengeneza confidence kwa watu wako. Ili watu wako waweze kurecruit kwa wingi, ni lazima uweze kutengeneza confidence kwa watu wako. Kwa hiyo kuambia kuwa mtakuwa mchukue video, ukifika ofisini usikae kizembe, tafuta watu. Unaona sasa siuzi siku nzima ikae vipi hata bila kualika.
Ile akaunti yako ya TikTok iko vizuri. Mariam, nakuonaga unajipostigi na zile nyimbo za Zuchu. Unaweza tu ukajirekodi kama vile ukasema nahitaji mabinti wenzangu 10 ambao mnaojua kabisa mnaweza kufanya masoko na mauzo, ambao mmechoka kukaa nyumbani, mnataka kujitafutia kipato endelevu. Njooni tujitafute ndani ya miezi 3. Hey, unajikuta tu automatic mambo yanaenda. Kwa hiyo ni lazima muweze nyie wenyewe kujitoa moja kwa moja, yani nyie kwa nyie kwanza mjitoe moja kwa moja, lakini mtengeneze confidence. Kwa hiyo mimi tayari nishatengeneza confidence, bado nyie kutengeneza confidence. Kutengeneza confidence ni kwaje? Kuanza kufanya presentations za kila siku. Ndio maana kiongozi wetu anaimba kila siku, fanyeni presentation, fanyeni presentation. Tujitahidi muda mwingine kusikiliza viongozi. Kiongozi hawezi akawa anaongea bure. Kwa hiyo jitahidini sana kumsikiliza kiongozi anapokuwa anaongea. Tujitahidini kufanya presentation, alikeni watu tuongee nao biashara. Ukimaliza usiongee na mtu biashara kama mimi sijaja kukusaidia au kuja kuongea chochote. Inaweza ikamtia nguvu huyo ambaye utakuwa unamfundisha. Kwa hiyo jitahidi sana, jitahidini au watu wenu tuwe tunaongea nao kama viongozi, au nilikuwa kama kiongozi nitawasaidia sana. Sasa anakwambia hivi, kama ukiwa unafanya presentation ya mtu mmoja, sawa? Ukifanya presentation ya mtu mmoja, mtu mmoja ukimfanyia presentation, then ukafikia watu 300 kufanya presentation, yani kila siku, katika ile kila siku watu wanaletana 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 wakafika 300. Yona, sio tunaelewana? Niliwapigia picha siku hiyo, ngoja niwapigie tena. Kamseleleko, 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 kamselele. Hiyo hapo hiyo. Nawatumia hapo. Sasa hiyo picha unaona kabisa kuwa kama ukiongea na watu 300 utakuwa na uwezo wa kusajili watu 30. Ukiongea na watu 300 utakuwa na uwezo wa kusajili watu 30. Hao watu 30 nao watakuwa wanaleta watu. Kwa hiyo mkiongea na watu 900 timu yako itakuwa na watu 300 wa uhakika wa kufanya kazi. Kwa hiyo hapa ndio nilipogundua kumbe tuna uwezo wa kufanya kazi, lakini tunazingua. Yeye naye kwa siku kaleta watu watatu, mimi watu watatu, timu yote kaleta watu watatu pale ofisini, au hata mmoja mmoja kila siku. Ina maana kwa siku tutakuwa tunaleta watu, kama tuko 10 tutakuwa tunaleta watu 10. Kwa siku tatu ni watu 30. Kwa siku 10 ni watu 300. Kwa siku 30 tutakuwa tumeleta watu wangapi? 900. Tutakuwa kwa mwezi tu tuna uwezo wa kusajili watu zaidi ya 30. Ila sasa bado hatujawa serious. Kwa hesabu ndogo ndogo tu nimepiga nikaona kila mtu akiwa serious kuleta mtu mmoja. Tukakoma huko ma TikTok jamani, mabando sasa hivi hapo. Tukasema huko TikTok kesho la Kongo linaisha bora. Tukomae. Tukomae. Ndani ya miezi mitatu watu mna uhakika kushinda safari. Naona safari nyingi. Fika umekaa chini jirekodi. Mimi mnaonaga video zangu, nafika pale sehemu yoyote nakaa naweka zangu selfie pale pap najirekodi na posti. Unashangaa nauza. Lakini kilichovutia ni hiyo idea ambayo ulipata muda huo ukachukua video. Na kinachowanufaisha watu ili wafanikiwe ni kuchukua maamuzi ya papo kwa papo. Hicho ndio kinafanya watu wengi wanafanikiwa. Maamuzi ya papo kwa papo. Kama unanisikia andika na kusikia vizuri kiongozi. Maamuzi ya nao. Usije ukasema mimi nitafanya baadaye. Fanya sasa hivi. Idea ikija muda usiku wa saa 6, ifanyie kazi muda huo huo saa 6, usisubiri kesho. Ukisubiri kesho umesahau na hutaifanya kama ulivyopangia muda huo au kama ilivyokuja. Kama unanisikiliza andika na kusikiliza. Mpo 11. Kila mtu nione ameandika na kusikiliza. Kila mtu nione ameandika na kusikiliza. Kwa hiyo kila mtu ana uwezo wa kutengeneza hivyo vitu. Kila mtu ana uwezo wa kutengeneza hao watu. Kila mtu ana uwezo wa kutengeneza watu 30 30. Yaani tuseme timu yangu sasa imekufa. Sasa hivi imebakiwa na watu 10 ofisini. Haya, Hao 10 hao sisi tunaweza. Hapa simuoni Agata akiandika nakusikiliza Aclay, siwaoni ndugu zangu. Naona kama yaani hapo upelekeshwi, nijue upo au haupo. Kama Elisha kalala, ningekuta kashaongea. Sisi tumeelewana? Tunakuja pointi namba tatu, namba tatu ambayo naandika andika namba tatu. Kuna kitu kinaitwa retention, uhifadhi, uhifadhi, uhifadhi. Ni lazima ili timu yako iwe na matokeo, hawa watu ni lazima wawe wana save majina yao na majina ya watu, majina yao na majina ya watu. Ni lazima uwe una save majina ya watu, watu wako pia wa save majina ya watu. Kwa kule TikTok sumbueni sana kule bila hata kuboost mtapata watu. Kwa TikTok kule sumbueni sana. Ukikaa tu wewe kidogo, chukua simu yako, amini simu yako, twende kazi hivyo hivyo. Nafikiri mimi nilianzaga na iPhone. Simu iPhone si juzi tu. Angalieni mavideo yangu ya miaka miwili nyuma ndo mtaelewa kwa tumetoka wapi. Kwa hiyo watu waache kazi kwa kuwashumu, watu wafanye kazi kwa kufanya kweli, kwa serious. Watu wajue kuhifadhi vitu. Sisi tunaelewana? Namba za watu msizipoteze. Yaani bila hivyo network marketing haiwezi ikafanyika. Wewe utakuwa sio networker kama unakuja hauna kitabu cha name list. You are not networker. You are not networker kama hauna kitabu cha name list. Mimi kesho nitakuja nacho na nitawaonyesha. Mungu nisaidie. Lakini pia watu wanakuja na kuondoka. So ni lazima kujifunza na kuhifadhi. Ndio maana haya ninayowafundisha sasa hivi najitahidi sana kuyahifadhi, niweke YouTube, ili siku umekaa huko mwenyewe nyumbani au uko wapi, unaweza ukasikilizia hata kwenye sabufa tu, una connect unaweka. Haya mambo ukiyarudia rudia mara mara kwa mara, yani badala ya kusikiliza mziki ukawa na sikiliza hichi ambacho tunajifunza hapa, inakuwa inakusaidia sana wewe kukua. Yani yale ya kujirudia rudia, yani automatic utajikuta unakuwa. Kwa hiyo uhifadhi, hakikisheni unakuwa na name list. Tumeelewana? Kitu namba ngapi? Tunaingia namba 4, emotional to your customer au to your team. Ukiwa haupo unakuwa unaua timu yako, lakini pia unajiua wewe mwenyewe bila kujua. Kwa make sure Aclay unakuwa na watu wako, Yona unakuwa na watu wako, tunaelewana? Nani kiongozi hapa? Edison unakuwa na watu wako. Hiyo ndio miguu yangu mitatu. Kwa hiyo mimi sipo, namwangalia Edison yupo. Kama yupo najua kabisa hapa Edison anamaliza. Yona yupo najua watu wake anamaliza. Aclay yupo najua watu wake anamaliza. Madam emotional to your customer. Yona sauti kidogo. Emotional to your customer. Ngoja nikusaidie kuandika. Emotional to your customer or team. Kwa hiyo ukiwa upo unatakiwa ujue kabisa hayo majukumu yako utakuwa umemwachia nani na mambo yayo yanaendelea kwa uhakika. Lakini kama ndo na uelewi, unatakiwa kukuza timu yako muda wote uwepo. Na sawa sawa, hapa nipe dakika kadhaa tunamalizia, maana huko tunakoelekea ndo kuzuri zaidi. Samani lakini pia au kiongozi Edison, tunajua unasoma. Namba inayofuata emotion to your customer or team.
Lakini pia kuna kitu kinaitwa duplication. Duplication, teach people, teach people, teach from 1 to 5 people. Kwa hiyo hakikisha unafundisha watu watano, hakikisha unafundisha, yani unafundisha watu, usichoke kuwafundisha. Fundisha, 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 usichoke watu kuwafundisha. Duplication namba 5. Kwa hiyo duplication ni muhimu, kuwafundisha watu mara kwa mara. Yani wewe teach tu, fundisha, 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 usio yani wewe mambo ni yale yale yasiyo yale yale, wewe fundisha. So teach people, andika duplication, duplication, duplication au kuduplicate, andika hapo duplication. Kwa hiyo leader anatakiwa atengeneze organization ya mauzo. Kwa hiyo tunataka tuone organization za mauzo. Organization za mauzo ni lazima yafanyike, lakini ili yafanyike ni lazima kutengeneza generation mpya. Ukitengeneza generation mpya ya zamani inakuwa ina uwezo wa kufanya wao wenyewe. Kwa hiyo ndio duplication. Duplication ni muhimu sana. Duplication ndio kufundisha watu. Hakikisha unafundisha sana watu duplication. Madam hujaandika hapo safi, duplication. Lakini point inayofuata andika event attendance. Event attendance. Event attendance. Ili uwe kiongozi mzuri ni lazima kutengeneza matukio. Yona, Edison, Pango, Ackley, mnatakiwa kutengeneza matukio. Yaani nyie mnanifuata kiongozi. Kiongozi, tunatakiwa tutengeneze matukio. Tunafanyaje? Kiongozi hivi na hivi na hivi ili timu zetu zikue, inabidi tutengeneze matukio. Tunagawa zawadi pale, watu wanaona, mtu anapewa zawadi, anaona watu roho zinakuwa zinawauma, anaona anatamani kufanya zaidi na mwezi ujao. Hivyo mimi ndo nilivyokuwa, nilikuwa naona watu wanapewa zawadi, mimi sipewi. Unakuta tu una spirit ya kufanya kazi na upewe zawadi hivyo tu jamani. Kwa hiyo kila kisingizio unatakiwa ujue jinsi gani ya kuweza kujitetea ukiwa kama kiongozi, lakini visingizio vingi vinakuja kwa sababu watu wako watakuwa na visingizio vingi kwa sababu hawaoni vitu kama event. Kwa hiyo utaanza kujitetea, watu wanajitetea na visingizio vingi, kumbe event hamna, hana misukumo. Kwa hiyo event zina umuhimu wa kuwatengeneza watu kukaa kimatukio matukio, lakini kukaa kikazi ili waweze kubadilisha maisha yao. Na hii inatakiwa ifanyike siku 3 baada ya kufunga mwezi. Viongozi tunakaa chini, tunapanga kila kitu. Kwa hiyo ni nyie tu viongozi. Kwa hiyo kuna wale ambao mmeadiwa leo BF Suma Tanzania, kiongozi Edison, kiongozi Maembo na Ackley. Hongereni sana. Nimemwomba kiongozi, nimemuomba sana ahadi. Lengo nyie ndio viongozi ambao mnaweza kufanya vitu. Wengine mtaadiwa, lakini nimeona tuanze na hawa watatu, kiongozi Maembo, kiongozi Edison na Ackley. Yona naye yupo najua. Kwa hiyo hao ni viongozi ambao pia watakuwa wanatoa taarifa BF Suma Tanzania, watakuwa wanaleta Unstoppable. Lengo la kukaa kule ni ku comment, kujifunza pamoja na kuchukua taarifa kuzileta Unstoppable, kwa sababu wewe ni kiongozi. Kwa hiyo hilo ndio jukumu lako. Kule kuna watu wazima, kuna watu ambao wana ranki za juu sana, kwa hiyo heshimuni sana. Yaani kule mmeungwa sehemu kubwa sana, mtakuwa mshukuru sana. Lakini kuwa kama promoter, lakini unakuwa kama networker. Yaani ukiwa promoter, mnaona promoter anakuwa na timu, anafanya hivi, anafanya hivi, anafanya hivi. Kwa hiyo unatakiwa uwe kama like a promoter. Lakini pia unatakiwa andika point inayofuata, strong culture. Strong culture. Kwa sababu watu watakuwa wanajua jinsi gani ya kuweza kujiongoza, na wengine utakuwa unawaongoza kwa utamaduni ambao wengine wanauona, kwa sababu utakuwa ushatengeneza utamaduni, basi watu ambao watakuwa wanakuja itakuwa ni rahisi ile culture kuwa ni bora zaidi. Yani kwa mfano mmenikuta mimi na boost matangazo, kwa watu wote mnatamani kuboost matangazo.
Ningekuwa niko based kwenye TikTok, mnaona wote mngekuwa kwenye TikTok. Kwa hiyo hiyo ni culture. Mmefika mnakuta Bright Future Team, tumezaliwa kushinda, ni culture. Unstoppable team, sisi ushindi ni wetu. Culture. Sijui mnanielewana? Hiyo sasa tunazungumzia team. Lakini pia nakwambia kuwa, sorry, kitu point inayofuata anakwambia help other, saidia watu wengine. Saidia watu wengine. Hiyo not, hiyo sio point, sorry. Kwa hiyo watu wengine watakuwa wanasaidiwa kupitia hizo culture ambazo zimekuja. Kwa hiyo moja kati ya umuhimu wa culture ni kusaidia watu kujua kuwa kuna utamaduni huo. Huku kiongozi anasalimiwa vizuri. Kiongozi anakuja, anakusalimia, unasimama. Ukiingia ofisini unatakiwa kusalimia. Mtu mpya akija anaona yes, kumbe hawa ndo wako hivi. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi wewe kufanya mambo yako kwa usahihi kabisa. Lakini pia watu ambao wanakuwa wanakuja wanakuwa na wana duplicate tu kwa urahisi. Pia inasaidia kujenga timu kwa haraka. Tunaelewana? Point inayofuata anasema strong mindset. Strong mindset. Strong mindset. Andika hapo strong mindset namba 7. Ya saba, strong. Hapa kwenye strong mindset andika, yani Edison andika hapo the obstacle is the way, is the way. The obstacle is the way. The obstacle is the way. Yani kila changamoto ambayo unakuwa unaipitia ni njia. Mkatafute hicho kitabu The Obstacle is the Way. Ngoja nikisearch hapa na watumie picha yake The Obstacle is the Way. Mkitafuta hichi kitabu mkisome. The Obstacle is the Way. Nimekituma hapo hicho pa hiyo. Kwa hiyo anakwambia hiyo itakusaidia sana kuweza kutengeneza mindset yako, lakini muda wote unatakiwa uwe positive. Strong mindset means kuwa utakiwi Mama B kulalamika, mimi naongea na wateja wengi lakini hawanunui, sijui a a. We fanya, matukio yanakuja. Mimi mpaka sasa hivi sijafanya PV. Sijui na PV 38, sijui 100 hata sijafika. Lakini mimi mpaka sasa hivi nishafanya GPV 1000. Sisi tunaelewana? 2000 kasoro. Lakini why? Unajua kabisa hichi ni kipindi, lakini kuna kipindi nitapiga. Unajua kabisa nitawekeza nguvu kiasi gani. Kwa hiyo uwe na strong mindset ambayo itakuwa inakufanya uone kabisa vitu vinawezekana. Hii ni issue ya muda. Sisi tunaelewana? Issue ni ya muda. Kwa hiyo kama ni issue ya muda, kinachotakiwa ni kupambana. Uwe na strong mindset ya kupambana, kukataa vikwazo, kuvishinda vikwazo kama mnavyomshinda shetani. Hivyo anakwambia pointi namba ngapi tumeishia hapo? Tumeishia pointi namba ngapi jamani? Namba 7, strong mindset. Namba 8, leadership development. Leadership development. Ili kuwa na leadership development, kwanza mnatakiwa kuacha drama kama team. Acheni drama. Upline na downline, acheni drama. Kwa mfano naweza nikasema kiongozi hutakiwi kumtongoza downliner. Sisi tunaelewana? Kama leadership development, kama ukitongoza downliner mzee, hapo ndo mwanzo wa drama kwenye timu unaanza kuleta. Kwa hiyo hakikisheni kiongozi huwezi ukamtongoza downliner atongozwi. Unatakiwa mjue, andike, ambaye anaweza kuandika andike, downliner atongozwi. Mjue kabisa hilo kuwa downliner atongozwi. So ni better Kutengeneza strong relationship with a leader. Yaani jitahidi sana kutengeneza mahusiano mazuri kati yako wewe na kiongozi. Tengenezeni sana mahusiano mazuri. Acheni drama. Fanyeni kazi. Hichi ni kitu ambacho nawahusia sana. Lakini pia kuna kitu kinaitwa global expansion. Global expansion. Tumeshafanya sana kazi. Tumeshafanya sana kazi. Sasa kufanya kazi, kwa mfano kuna watu ambao sasa hivi wameshaanza kuboost nje. Boostini nje, global expansion andika. Namba 9, global expansion. Kwa hiyo kama tumesha boost sana nje, kama tumesha boost sana hapa Bongo, sometimes utakuwa kujaribu, unaanza Kenya, unaanza Uganda, Kongo, wapi, unakuwa una boost, lengo ni kujitafuta, unaangalia uwezo wako. Kwa hiyo una boost, yaani msiangalie faida mwanzoni. Bibi biashara ukikaa na viongozi vizuri wanakuambia biashara unatakiwa kuona matokeo baada ya miaka 5. Kwa hiyo mimi naona bado yani na mwaka na bado kama miaka 2, mwaka huu na mwakani ndio nitakuwa nimetimiza miaka 5. Kwa hiyo na miaka 2 mwaka huu na mwakani natimiza miaka 5. Kwa hiyo mimi najiona kabisa nitakuja nitafanikiwa. Global expansion. Kwa hiyo jioneni mtafanikiwa. Kwa hiyo build influence. Tengeneza influence ya watu. Tengenezeni connection kama leo nilionyesha pale. Unaona na kipengele, kuna mtu alishawahi kuambiaga kwa kuna 1 2 3 wewe nipigie, unampigia tu. Hata kama una shida. Kwani mimi naweza nikasema naweza nikakosa kiasi cha kusema niweze nikajikizi. Lakini tu ni ile unakuwa na hamu ya kuwa na kibunda. Hivyo. Lakini pia lazima uwe na coach, lakini pia uwe na real business plan B. Sisi tunaelewana eh? Ambayo itakusaidia wewe kumove. Unaona mauzo madogo, plan B ni ipi? Plan B unakuwa boost sana matangazo. Una boost sana matangazo ili mauzo yaongezeke. Kwa hiyo ndo plan B. Lakini kuna namba ngapi umeishia? 9, namba 10. Namba 10 andika annual team consistency. Annual team consistency. Tunavyokaaga kama team, kama wale ambao tulitoka Jumamosi tukaenda beach kuoga, tukaja tukaongea mawili matatu. Kwa hiyo, lakini pia kuna ile annual ya miezi 6 au mpaka mwaka mmoja. Mnaonaga BF Suma Yona mwaka jana na yeye uliitwa eh? Mwaka jana aliitwa Yona, tulienda naye, ambayo kulikuwa kuna hiyo annual team consistency. Kwa mfano mwaka huu tuna uhakika kabisa kuna Yona ataenda, mimi na uhakika wa kwenda. Kwa hiyo Mungu ni mwema kabisa. Kila mwaka nitakuwa nashiriki na mimi annual team, unakutana na viongozi wa East Africa BF Suma, mnakaa mnazungumza, eh? Mnakula. Mwaka jana tulikula unakula chakula cha kujisevia, sio kile ambacho tunaenda kununua wenyewe tunaambiwa hichi 50,000, unajisevia kwa unaweza kula hata cha laki, tena zaidi ya laki, kwa sababu hoteli ambazo tunaendaga ni kubwa. Simu tu iliharibikaga picha zikajifuta. Lakini pia ni lazima kukutana kama timu, kama hivyo kukaa kuongea. Kwa hiyo sisi kama sisi tutakuwa tunakutana, hiyo jiandaeni, tutakuwa tunakutana na kuongea. Lakini pia lengo ni kufanya na kufanya kazi na kuona kwa ni kitu gani tumefanya na tunaenda wapi na tulikuwa turekebishe wapi, maoni hivyo. Namba 10 hiyo nini, mbona sielewi? Namba 10 andika deep communication and connection. Deep communication and connection. Deep double E D double E, deep connection and connect, communication and connection. Hiyo itawasaidia sana. Deep communication, lazima uwe na mawasiliano wewe na watu wako. Mawasiliano ni lazima uwe nayo jamani. Uwe na mawasiliano ambayo ni ya ndani kabisa, yani unaona kabisa haya mawasiliano ni ya muhimu. Yani mtu anaweza akaongea chochote. Ni muhimu sana kuwa na deep connection and communication.
Communication ni mawasiliano na connection ni nini jamani? Eh? Deep communication and connection. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho ni cha mwisho na mnatakiwa kukifanyia sana kazi, kifanyie sana kazi. Kama kuna swali lolote, kuna shukrani, kuna chochote unaweza ukakiongea. Nimeongea sana mpaka koo linauma, ngoja ninywe maji. Tunaanzia hapa kwa Mariam, karibu. Au Mariam kalala, nilikuwa nambembeleza. Andika Mariam, ongea bwana, usiandike. Ongea, nataka uongee. Yaani sifa ya kiongozi mzuri anaongea. Umejifunza nini leo kiongozi? Kipi ambacho umekipenda zaidi, ambacho umekielewa sana? Topiki gani ambayo umeielewa sana? Na nitakuuliza swali kesho. Uko tayari? Agata upo? Agata, Ali Pango, wema. Sehemu gani umeelewa sana? Maoni, ushauri? Mm, mm. Isamalize. Isamalize hilo jambo lako, lisamalize. Mm. Ah, okay. Sasa hiyo bwana Pango, hiyo Pango bwana, hiyo ni nzuri, lakini mimi nataka tuifanyaje? Unajua, nataka tusome kitabu cha Hatua za Ushindi kesho na kesho kutwa, kwa tusaidie kesho tuanze mapema na muwe wengi, ili tuanze mapema. Mimi nataka nione kama hivi leo umepiga simu, naona kabisa viongozi wana mipango. Kwa hiyo ili muwe viongozi bora, ni lazima ikifika saa 4 kamili unapiga simu. Mimi nakutana na watu tayari msinisubirie mimi nipige simu. Kwa hiyo nataka tusome kitabu cha Hatua za Ushindi. Tukimaliza bwana Pango, kila mtu atakuwa na knowledge ambayo itamsaidia yeye kuuza, lakini kujua kufanya follow up, kujua kufanya kila kitu, na atajua biashara hii inataka nini. And then kutakuwa hakuna kisingizio chochote, kwa sababu tumeshafundishana sana. Tutasoma hicho kitabu siku ya Alhamisi na Ijumaa. Mungu atusaidie tumalize. Mungu atusaidie tumalize. Yeah. Mwingine Getruda wa Mwanza, Getruda wa Mwanza. Ehe, tupe maoni. Eh. Haya, karibu Mama B. Sawa, sawa, sawa. Agata amepitiwa na usingizi.
Agata mumkumbushege kuwa tunamtajaga kila mwisho na anapitiwaga na usingizi kila siku. Akley karibu. E, karibu Akley. E, sheria ya kiongozi hiyo ni sheria rules, kuwa timu inatakiwa ifanye zaidi ya kiongozi. Mm. Sawa sawa, karibu kiongozi Yona. Sawa sawa. Poa poa. Sasa jamani, mimi niwatakia usiku mwema.